Naam. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi katika maeneo yepi? Naam, niruhusu basi nianzie eneo la Matayos kule Busia. Matayos Busia, kuna kalameni mmoja akaripia mkewe kwa kumfuatia fuatia kila mara na kila mahali. Naam, ilikuwaje? Jombi mkazi wa hapa alimuonya mkewe dhidi ya kumfuatafuata kila mahali anakoenda. Polo alidai mkewe hukuwa na heshima kwani kila hakuwa na heshima kwani kila wakati alikuwa akimfuatafuata tu. Yaani akienda kazini ashikia mke wake ndio yule. Siku moja akaenda kwenye hoteli anapata mke wake amekaa pale. Yaani umeenda kwa hoteli unapata mke wako ndio yule. Ukiitisha food anakuangalia. Yaani ako meza next. Surely. Surely. Akasema hapana, hii tabia imenikera. Kwa hivyo basi akafika mahali akasema enough is enough. Swali ni, is it about trust kwamba hakutrust ama shida iko wapi? Mbona anakufuatafuata hivyo? Na mbona you are uncomfortable akikufuata? Naam, semezana nami pale tunapozidi kwa pamoja, ambapo basi ni kwenye Pita Pita za kwangu. Iwapo jiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hii, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale na Bwana akutende wema. Nipo katika Pita Pita za kwangu siku hii ya leo. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, tuendelee zaidi. Naam, nikitoka kule Matayos nikavuka mpaka Ithanga Murang'a. Ithanga Murang'a kuna polo moja akemea rafiki akidai alimpelekea pasta bandia. Naam, ilikuwaje? Lofa wa hapa alilaumu rafiki yake kwa kumpendekeza pasta bandia ama kumpendekezea pasta bandia. Naam, inasemekana kwamba jamaa huyo alikuwa katika uhusiano na kipusa fulani, lakini wakatengana demu huyo alipoingizwa boksi na jamaa mwingine. Jamaa alipozidiwa maarifa aliamua kutafuta huduma za maombi, naye akafika mahali akaambia rafiki yake, anataka mimi pasta niombe tu. La ajabu ni alipomwendea pasta, pasta akasema panda mbegu. Ai, jamaa akasikia kupanda mbegu tena. Aliposikia akamwambia jamaa, hapana, mimi sipandi mbegu. Huyu akupanda mbegu huyu ni mkora. Kwa hivyo akakataa. Lakini unajua wote si pastors wote wanakuambia panda mbegu ni wakora. Lakini kuna wakora ambao wanakuambia mbegu inakuja inapitana tu na muujiza huwa. Chunga sana, jichunge sana. Utajipata pabaya. Kwa hivyo angelikuwa ni ungefanya. Naam, ilikuwa kule Ithanga Murang'a. Nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la wapi? Eneo la Mombasa mjini. Mombasa mjini kuna dem moja ajuta kurambisha bosi wake asali baada ya kunywa na kulewa chakari. Yaani ubinti alienda wakawa kwenye party, unajua zile mapati, akalewa. Alipolewa, haya hivyo ndio basi mambo kiliumana. Na hapo ndipo ameharibu ndoa yake surely. Ulevi tu, si achana na ulevi. Lazima ungekunywa pombe. Kwanza walikwambia qualification ya kazi ni kunywa pombe. Achana nayo. Na kumbe alikuwa anaingizwa box tu. Na hivyo ndio ameharibu mambo yake, ndoa yake. Ukitafakari juu ya hayo basi nikavuka mpaka inaitwa Kapsabet kule Nandi. Kapsabet Nandi, kuna mwanasiasa mmoja Limbukeni aonywa asifokee umati. Na mwanasiasa huyo Limbukeni wa eneo hili alikosolewa na wandani wake kwa kuwalazimisha raia kumsikiliza kwa makini alipokuwa akijipigia debe. Yaani wewe unaenda kujipigia debe alafu unawalazimisha wakusikize kwa makini. Unawalazimisha, hey, wewe sikizeni, nyamazeni. Hey, wewe ni kujipigia debe bana. Wewe ongea, maneno akiwa mazuri watu watakusikiliza. Lakini ukifika mahali unawalazimisha kusikiliza, hapo ndio natupa mbao. Kwa hivyo nilimwambia bana, usitulazimishie. Kama una mambo ya maana tutasikiza. Naam, nikimalizia basi nimalizie eneo la wapi kule Kwale mjini. Kwale mjini kuna mmoja akiri eti alisaliti chali wake kwa kumpa ex. Aya, naam, alimpa ex nini? Inasemekana hivi mwanadada huyo mmoja wa hapa alifichua jinsi alivyosaliti mpenzi wake na sasa baada ya kukutana tena na mchumba wake wa kwanza. Anasemekana kwamba walikutana kwa bahati katika hafla ya marafiki wa zamani na hisia za zamani zikachipuka mara moja. Mtu mmoja alisema watu wawili ambao wameshailala kitanda kimoja, my friend, achana nao, achana nao. Kwa hivyo please be careful na wewe. Ulijipeleka kule ukitaka. Haya, hivyo ndivyo sasa ako kwa shida kutatua issue sasa za ndoa yake. Please. Haya, usianze kulaumu shetani bure. Chukua hatua zifazo, mapema ndio best. Anyway, katika pita pita za kwangu pia hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hii na Bwana akutende wema. Ni kwenye pita pita za kwangu, hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale na Bwana akutende wema. Namalizia kwa kusema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi. Subscribe, God bless you and bye bye.